Band, live performance, hakuna ambao anazidi DRC Congo, ambako kunatoka kina Fally Ipupa, Koffi Olomide, Ferre Gola na wengineo akina Werrason. Hapo Kongo ndipo kuna kitovu cha mziki na hawa ndio wameshafanya historia zidi ya kina Burna Boy na watu wengine, kama ulikuwa ujue. Sio Diamond anakwenda kuimba Ufaransa ukafikiri kwamba wao wameshafanya makubwa, kwani siri ya Wakongomani ni kitu kimoja, kama ulikuwa ujui. Na ndio maana mziki wa Kongo ni tofauti na Bongo Flava, mziki wa TZ aiza Nigeria, licha ya mauchawi na vinginevyo, maana wale wengi hawana vipaji, lakini wengi wanatumia. Lakini Kongo wao wana vipaji. Nitakwambia sifa ya kwanza ya Kongo tofauti na nchi zingine. Kongo wana mwimbaji msomi zaidi Afrika, ni Koffi Olomide, kama ulikuwa mjui. Yeye ndiye msomi ambaye anashikilia kuwa na shahada 4 za kibiashara, za siasa, mambo ya mziki na vingine vitengo kama kawaida. Ana shahada ya license katika ngazi ya music. Ebane, amepata graduation katika ngazi ya uchumi na mambo ya siasa. Koffi Olomide ni mtu ambaye ana shahada na huyu ndiye mwanamuziki wa kwanza kuwa na tunzo nyingi zenye thamani kubwa, Kora Award Music. Kora Award ni kama vile mchezaji bora wa dunia. Sasa huyu ni mwimbaji bora wa Afrika. Miaka nenda rudi, sio unakwenda kuchukua, nachukua Afrima, unachukua sijui nini. Tunzo zile zote ni ndogo, na hata kama inatolewa Marekani. Lakini Koffi Olomide ndiye ana Kora Award. Ile ni diski fulani, ni CD fulani, CD ya dhahabu inakwenda kutolewa kwa miaka miwili mara moja, aidha miaka mitatu akaitoa mara moja, kulingana na kile ulichokwenda kukiandaa. Koffi Olomide anazo 4 ambazo amezichukua kwa miaka nenda rudi. Msomi mkubwa. Pia vile vile sifa kubwa, wana uwezo wa kuimba na kupiga gita live band performance. Nyimbo yake anaimba na anaipigia gita, sio kama vile wengine wasanii anabuni, anakaa chini, anatoa sauti tofauti na ile ladha tunakwenda kuiona kwa mara nyingi. Na ndio maana nikwambia kwamba nyimbo za Nigeria aidha nyimbo za South Africa hapa kwetu Bongo ni utofauti sana na nyimbo za DRC. Wanajua kudensi, wanajua kucheza, wanacheza wakiwa wanaimba. Katika uwezo huo alikuwa nao mtu mmoja pekee, alikuwa ni legendary Michael Jackson. Basi katika kukuchambulia vitu mbalimbali, utofauti ya nyimbo za DRC na hapa TZ. TZ hamna uwezo, bali TZ wanatumia kubuni na kujiongeza. Wao ni wabunifu, wanatumia kuiga. Ukiangalia asilimia kubwa TZ ndio wamekuwa na kashfa nyingi sana katika upande wa uwizi wa nyimbo na kuchukua kolabu za watu wengine, wao wanatumia kuzikopi. Tumeshamwona TID alitumia kukopi. Tukamwona mwanadada Resi alitumia kukopi Diamond Platnumz. Ni kashfa miaka nenda rudi. Huku yeye ndiye legendary ambaye anasemekana kwamba huyu ni mfalme. Wanamuita kwamba ni mfalme. Yeye ndiye anayewakilisha Bongo Flava nje na ndani. Harmonize ndio usiseme. Diamond Platnumz mwenyewe wa Nigeria wanadai kwamba ni mkopi wa kwanza, mzee wa kuiba. Yeye anaiba anauweka kwake, Mr. Misifa kama anavyokwenda kumuita. Lakini nyimbo za DRC ni chache sana ukasikia kwamba wao kwa wao kwamba huyu aliimba ngoma ya mtu fulani aidha Nigeria. Hapo ndipo TZ hatujafikia katika level za Nigeria aidha DRC. Kamwe usidanganywe kwamba Diamond anaweza kumzidi Koffi, never. Yule ni baba wa muziki, anaitwa baba wa muziki Afrika. Na wale watu mara nyingi sana hawana masuala ya maonesho kwamba mimi na pesa kaza, wao wanamiliki na wana maviwanda. Ili uweze kufuatilia kinachoendelea zaidi sana katika wanamuziki wa DRC, mali zao na pesa zao na kile wanachokimiliki wao, na wanamuziki wa TZ aidha wanamuziki wa Nigeria, endelea kufuatilia channel yako ya Bruno Kisubi, utakwenda kujua mengi, maana leo tuko katika mambo ya Afrika, Africa Music aidha Africa Musician. Subscribe na kucomment.